Nilipofika nikawa na ile mazoea, kwa sababu mimi ndo dada mpishi, kazi yangu wao ni kuemea tu na wanafanya kazi, mimi nitafanya kazi yangu kama dada wa kazi.
Mm. Mm.
Nikawa nabadilisha chakula, leo chakula. Yule baba alipoanza kusifia, dada wewe, elimu yako, dada wewe ni kabila gani, dada wewe ni wa wapi, aisee, yani nitanenepa.
Ngoja kwanza.
Yani hapo
Kwamba baba Father House alivutiwa na kitendo cha wewe kufika na kubadilisha utaratibu wa makulaji pale ndani.
yaani ndo ilipoanzia changamoto. Yaani dada alinuna ghafla kwa ile kwamba yani dada nafurahi kabisa nitakuwa naemea kile kitu dada kilikaloni.
Lakini alikuwa anakikusifia mbele ya mke wake.
Alikuwa asisifie mbele ya mke wake. Basi ikatokea siku moja nimeenda kumpima mtoto wake uzito hospitali, ile watoto kuanzia 0 mpaka miaka 5.
Mm.
Nilivyoenda kumpima katika kukua na mhudumie, sasa akaongeza kilo 2, yani unajua.
Mm.
Yani baba kanisifia kaleta na zawadi ya kitenge. We, nililiona joto. Unajua joto? Yaani
Joto la Arachuga.
nikaona sasa dada ameanza kubadilika, yani ananuna. Ukimwambia dada tumeishiwa sabuni, mnatumia vibaya. Tupo watatu tunatumia vibaya na nani? Wakati mimi ndo dada wa kazi humu ndani. Alafu changamoto nyingine ambayo ipo kwenye kazi za ndani, aisee wa mama tunajisahau, wanawake mloolewa jamani, na wengine tunaoingia kwenye ndoa tunajisahau sana. Yaani unakuta mumeo ana safari.
Mm.
Ikifikia swala mke wangu na safari ya siku 3 da Arusha tu da, dada zile soksi za baba ziko wapi?
Mm. Hapo chacha.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo nilijifunza kiukweli. Ili ni tatizo ambalo wanawake wanajisahau, anaona ameolewa amemaliza yote.
Kwa hiyo ina maana majukumu mengi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya yule dada wa pale ndani ulikuwa unayafanya wewe.
Mwanamama wa familia nilikuwa yeye, yani ni dada kila, yani dada ile suruali ya baba iko wapi? Okay, mimi nimefua, nimeweka sehemu ambapo inatakiwa wewe mama uje ukague baada ya kutoka kazini.
Mm.
Kumbuka yule ni mumeo, usisahau kwamba nachoka.
Mm.
Kweli unachoka, lakini una muda, tenga muda wa kupangilia kwamba hizi nguo za mume wangu mtu amefua binti, natakiwa mimi nizipitie, je zimetakata au zime.
Mm.
Lakini unajikuta tu ukishamaliza, yani kila kitu akiuliza mama fulani, yani nina baridi, nahitaji maji ya moto, unashindwa hata kuchemsha maji ya moto ya kuoga mume wako.
Dada
Dada leta maji ya moto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekutana navyo na nilijifunza kule kule, nikasema sio kila dada wa kazi anachukua mume wa mtu kwa kupenda kwamba anadhamiria sasa moyoni. Hapana, kuna vijitabia ambavyo vinachochea. Basi mimi nilivyoendelea hivyo, nilivyosifiwa lililofuata, nataka kujua, nilikalishwa kikao cha dharura.
na nani?
Dada njoo hapa. Na mimi mwenye nyumba, mimi mdogo wako, mimi mkubwa wako, wewe ni baba mdogo wa baba fulani.
Ah,
Nilimwambia kesho asubuhi nipandishe gari naenda Dodoma.
Dodoma sasa kwa nani na ulitokea Mwanza?
Dodoma kwa dadangu kwanza nikapumzike, maana sicho kilichonileta Arusha.
Yaani kwamba sasa alikukalisha kikao kutaka kujua kama una mahusiano yoyote na mme wake.
Ndio, yani alikuja sikio sio kawaida, saa 8 kavimba katutumka. Mimi nikajiuliza huu anaumwa au ni kitu gani?
Mm.
Karibu mama, asante. Na kikao na wewe. Za kazi kwanza ulikotoka, hizo achana nazo. Hivi wewe Gisina, wewe Regina, wewe ni bi mdogo wa baba fulani. Nikaambia mama, niliongea tu neno moja, dada, sicho kilichonileta Arusha. Kesho asubuhi nikatia tiketi narudi nyumbani kwetu. Nikampigia simu dadangu nikamwambia bwana nitaanzia hapo before kufika nyumbani nipumue kidogo. Kwa hiyo nikagundua pale kwenye kazi za ndani kwa kweli mnaweza mkaishi vizuri, lakini kadri mnavyo kuna mambo ambayo kweli kuna wasichana ambao wanaenda na tabia mbovu za kwao, lakini kuna mtu ambaye kama mimi nijicommit, bwana naenda kutafuta ada ya shule, ni ada tu, ni kazi na mimi na kilichonipeleka pale.
Mm.
Lakini mama alikuja kujijengea vitu moyoni ambavyo mimi nilikuwa simuwazii, na huenda ninge try kumkomoa kwamba aha, umeshasema hivyo nitalitimiza.
Au unanivimbia.
Ndio, yani kwa hiyo
Ngoja kwanza, lakini pamoja na kukusifia kwa kazi nzuri ambayo ulikuwa unaifanya, hakuwahi kuku approach baba mwenye nyumba?
hapana, alikuwa na adabu sana kwa kweli, alikuwa na adabu na heshima zote, alikuwa na adabu na heshima zote.
Okay.
Mwanamke wake tu huyo, sijui kilimkuta kitu gani.
Lakini huyo shetani huyo wa kukupitia wa kusema kwamba labda nimkomoe kwa sababu ananinunia, imeshafika kipindi sasa tunaishi kama mtu na mke mwenzake, hakuwahi kukupitia huyo, mkafunga safari?
Hapana, hapana, hapana. Kwanza mimi zoea nilipokuwa nimejiweka mimi na ndoto, nilikuwa na ndoto za kufika mbali, nilikuwa na ndoto za kuwa na mume wangu, nilikuwa na ndoto za kuwa na watoto wangu.
Mm.
Kumbuka nitakapotembea na mume wa mtu, malipo duniani yako hapa hapa.
Kesho na mimi niko ndani ya ndoa, mume wangu na mimi atapitiwa, kwa sababu na mimi nilifanya before.
Kwa hiyo unaamini.
Maana